Kama ambavyo nimekwambia hapo awali, mgeni wangu ndio huyo hapa, Ali Timbulo almaarufu Timbulo, mzee wa Ex-Malea.
Timbulo, Timbulo.
Timbulo, Timbulo.
Sasa hivi ilikuwa Timbulo wa leo wa kesho, lakini sasa hivi Timbulo bado kijana ndo.
Bado kijana. Kwa nini bado kijana?
Bado kijana kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mimi mara nyingi sana huwa nakifanya kwenye mziki wangu. Napokuwa nafanya wimbo mmoja huwa napenda sana ubebe vitu viwili mpaka vitatu. Kama nilivyofanya wale wa kesho, ilikuwa straight kwenye kifo, lakini ilikuwa ni wimbo ambao umebeba ujumbe wa mapenzi. Kwa hiyo ulikuwa na vitu viwili ndani yake. Halikadhalika kwenye Bado Kijana ni wimbo ambao unabeba historia ya mapenzi, lakini ndani yake pia una present kitu ambacho niko nacho kwa hivi sasa. As you see, mimi bado kijana. Kwa hiyo Bado Kijana ni story fulani hivi ambayo kwa ufupi tu ni kwamba unaweza kuzungumzia kwa mtu yoyote ambaye anamwacha mpenzi wake, yani wanaachana, kwamba let's say umefight for love, ikawa inafikia hatua haiwezekani tena, kila unavyojitahidi kufight haiwezekani. Kwa hiyo inafikia hatua unatamka maneno yale maneno huwaga mimi nasema maneno ya mkosaji kwamba bwana mimi bado kijana, sina miaka 70, nitampata mwingine, kwa hiyo chukua zako time. Kwa hiyo that's it. Kwa hiyo Bado Kijana inabeba design kama hiyo, lakini pia Bado Kijana ni sehemu ambayo mimi huwa nasema siku zote kwamba ujana ni sehemu ambayo inaweza kuwa ni ndogo sana wakati mwingine, lakini ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya wanadamu wote. Yaani kila mtu ambaye anapitia ujana angetamani kubaki kuwa kijana. Kwa hiyo mimi still bado kijana. I know siku moja nitakuja kuwa mzee, lakini kwa sasa bado kijana. Yeah, that's Timbulo.
Ishai kutokea hiyo mpaka ukaamua kuutungia wimbo kwamba bado kijana?
Nyimbo zangu zote tangu nimeanza kufanya nimekuwa nafanya maisha yangu mwenyewe kabisa ya kawaida ambayo ni true story zangu, kwa sababu mi ni raia au mwananchi ambaye nimepitia maisha ya chini sana, yale maisha ya Watanzania wengi. Siku zote wanasema kwamba zile painful story ndo story ambazo ziko interested kwa maana yoyote ile.